Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, bado hali ni tete kwenye benchi la klabu ya soka ya Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye kikosi hicho. Kama tunavyofahamu, mwalimu mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe amesimamishwa kazi ndani ya kikosi hiyo kutokana na masuala ambayo bado yanaendelea kati yake yeye na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, kikosi cha Simba kwa sasa kinaongozwa na kocha msaidizi Dennis Kitambi na Adel Zrane tangu kocha mkuu Patrick Aussems aliposimamishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Azarsports linafahamu kwamba Kitambi ndiye ambaye anasimamia masuala yote ya kiufundi ndani ya timu hiyo kwa sasa, lakini yeye ataondoka Disemba 2 mpaka 10 mwaka huu na atakwenda kwenye mafunzo. Mafunzo hayo ambayo Kitambi atahudhuria ni mafunzo ya ukufunzi wa makocha ambayo yatasimamiwa na shirikisho la mpira barani Ulaya UEFA, na wataalamu wake ndio watakaotoa mafunzo hayo kutokea Ulaya na watawasili nchini kuanzia Disemba mosi. Wakati huo Adel Zrane yeye naye ameomba ruhusa kwa mabosi wake ili kwenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia kwa muda wa siku 10. Kwa maana hiyo basi, kikosi cha klabu ya soka ya Simba huenda kitasimamiwa na mchezaji wa zamani na kocha wa Simba Queens, huyo mwingine ni Musa Hassan Mgosi. Kitambi alisema aliwasilisha barua kwa viongozi wake juu ya ruhusa yake hiyo ya kwenda kwenye mafunzo ambayo yatachukua muda wa siku 8. Ngumu kupata nafasi kama hizi na mafunzo, ndio maana niliomba uongozi wangu kunipa nafasi hiyo, naamini wamekubaliana na mimi. Nimepokea barua kutoka shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF ya kwenda kwenye mafunzo hayo ambayo nimekubaliana nao, alisema Kitambi. Kwa upande mwingine, meneja wa klabu ya soka ya Simba Patrick Rweyemamu yeye alisema kocha ambaye atakuja kuongoza timu hiyo ni swala la kusubiri muda mwafaka kufika, wataeleza kila kitu. Taarifa za Kitambi kwenda kwenye mafunzo pamoja na Adel kwenda kumaliza mambo fulani ya kifamilia, hizo nazo kwa maana ndiyo atakuja hapa kuongoza timu ni swala la muda tu, kwani mwanzo wa mwezi ujao tutakuwa na kocha, alisema Rweyemamu. Hizi ndizo taarifa ambazo zinaendelea kupop up kwenye kurasa mbalimbali za Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii zikihusiana na benchi zima la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, mwalimu Aussems jana aliweza kuandika ujumbe mfupi kwenye ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram akinotify kwamba watu wengi wamekuwa wakimtumia message za kumpa matumaini na kuweza kumwambia jinsi gani ambavyo wanatamani aweze kurejea kazini kwake, na yeye mwenyewe alisema bila kung'ata maneno kwamba anaamini kwamba anaweza akaipatia klabu ya soka ya Simba kile kilicho bora na kuweza kuendelea kuwapa mataji ambayo klabu ya soka ya Simba wanahitaji. Kwa hiyo alisema anawashukuru sana Watanzania na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wamekuwa wakimtumia message za kumpa moyo na kumsihi asikate tamaa na kuendelea kuinoa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kama tunavyofahamu, kikosi hichi kimekuwa kikiendeshwa na mtu muhimu sana kwenye kikosi. Hapa namzungumzia Adel Zrane na pamoja na mwalimu msaidizi, kocha msaidizi Dennis Kitambi, ambao sasa takriban siku 10 hawatakuwepo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na nyuzuru zao ambazo wameweza kuzitoa kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Zrane yeye amesema ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo anahitaji takriban siku 10 za kuweza kwenda kumaliza changamoto zake hizo za kifamilia. Lakini kwa upande wa Kitambi yeye anaenda kuhudhuria kozi ya mafunzo ya ukocha ambayo itatolewa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ambayo itaanza Disemba mosi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili muhimu waliokuwa wakishikilia nafasi ya Patrick Aussems kuendeleza program ambazo zilikuwa zinatakiwa kuendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba watakosekana kwa muda huu ambao klabu ya soka ya Simba itaendelea na training session yake. Lakini all good ni kwamba tunafahamu kikosi sasa kiko kwenye mapumziko marefu takriban siku 40 na ambazo hawataweza kucheza mechi. Kwa hiyo sio mbaya sana, lakini pia ni mbaya kutokana na mechi kubwa ambayo itakuja kufuata baada ya mapumziko haya. Kama jinsi ambavyo tunafahamu ni mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo endapo kikosi kitalegalega sasa hivi, na kama tunavyofahamu kuna wachezaji takriban 7 ambao wameitwa kwenye kikosi cha klabu ya soka Simba kwa ajili ya kuelekea kwenye timu ya taifa ya Tanzania bara the Kilimanjaro Stars kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo itaanza kule nchini Uganda. Kwa hiyo Pengine hizi training session ambazo zilikuwa zifanyike kwa kipindi hichi zingeweza kujenga combination ya wachezaji wale ambao sio wameitwa timu ya taifa na wale ambao timu zao za taifa hazishiriki kwenye michuano yoyote. Kwa hiyo itakuwa ni wakati bora zaidi kwa wao kuweza kutengeneza zile combination. Lakini so far kama tulivyoweza kusikia, pengine Musa Hassan Mgosi atakuja kuendelea na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa kipindi hichi ambacho Adel Zrane pamoja na mwalimu Dennis Kitambi watakuwa hawapo, takriban siku 10 tu za wao kutokuwepo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tetesi za mwalimu Patrick Aussems zinaendelea kushika hatamu na inasemekana kama ulivyomsikia Patrick Rweyemamu amesema mwishoni mwa mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi Disemba basi watakuwa na mwalimu. Kwa hiyo hajaweka wazi kama ni mwalimu Aussems ama watakuwa na mwalimu mwingine mpya. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, tetesi bado zinaendelea kuzunguka ndani ya klabu ya soka ya Simba ambao wao hawajaweka wazi swala la Patrick Aussems kwamba linaendaje, na hamna kiongozi yoyote aliyezungumzia swala la Patrick Aussems kuelekea swala lake hili la kinidhamu. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, Aussems amesimamishwa kazi na hatujui kama ataweza kurejea kwenye eneo lake la kazi kuifundisha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kinatia wasiwasi na kuna tetesi nyingi kwamba huenda benchi zima la ufundi likaweza kuvunjwa kwenye klabu ya soka ya Simba na kuleta benchi lingine la ufundi ambalo ni jipya. Hii inatokana na watu kusuggest kwamba kina Selemani Matola wanaweza karejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambaye sasa hivi ni kocha mkuu wa Polisi Tanzania pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini pia kuna tetesi Musa Hassan Mgosi anaweza akawa pia ni miongoni mwa watu kwenye benchi la ufundi, au sio? Lakini pia kuna tetesi nyingine ambazo bado hazijathibitishwa, lakini zote hizi bado zinabakia kuwa tetesi. Lakini kikubwa zaidi, uongozi wa klabu ya soka ya Simba wao hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na masakata haya yanayoendelea kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba na mwalimu wake Patrick Aussems. Hii inatoa upana wa vyombo vingine vya habari kutunga stories ama kutoa taarifa ambazo si sahihi, lakini uongozi mpaka leo haujasema lolote kuhusiana na hata kusimamishwa kwa Patrick Aussems ama ili swala la Kitambi na Adel Zrane kuweza kuondoka kwenye kikosi kwa siku 10. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinaikabili klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.